Kupitia uzalishaji mkubwa na upanuzi wa kilimo, tutaongeza eneo la kahawa kutoka ekari 280,000, vile nimesema tutaongeza ekari zingine 100,000 ndio tufikishe ekari 380,000. Kadri uzalishaji unavyoongezeka, lazima pia tuboreshe uwezo wa kuitayarisha mazao yetu, yaani processing. Viwanda vingi vya ushirika bado zinatumia mashine za zamani na mifumo isiyofaa. Tutatoa mashine za kisasa na kuboresha ukaushaji na uhifadhi wa kahawa ili tuwezeshe kahawa yetu kuuza kwa bei bora zaidi katika masoko ya kimataifa, yaani premium coffee. How are we going to do this? Sikizeni wangwana wa kilimo ya kahawa. Si tuko hapa na wakulima kutoka sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Kesho mimi na sign bill ambayo imepitishwa pale bunge. Kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Gavana wa Kirinyaga hapa ameniuliza ya kwamba niseme neno ngapi? Si amesema niseme neno moja? Na huyu mama amekuwa akinisukuma sana. Mara nikikutana na yeye ananiambia wakulima wa kahawa. Mara nikimpigia simu anasema mambo ya kahawa, hata kabla sijasema ile nilikuwa nataka kumuuliza. Lakini mimi nataka nimwambie gavana wenu na niambie watu wa Kirinyaga na wakulima wote wa kahawa, kesho katika budget ambayo mimi na sign iko pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wanakahawa. Na kwa hivyo mama Mheshimiwa Anne Waiguru Minji Minji, hiyo pesa umeuliza kesho, sio siku ingine. Ulisema end of the month. Hapana, kesho mimi na sign hiyo bill. Alafu sasa Waziri Oparanya na Waziri Kagwe wataendesha hiyo sehemu ingine. Hawa madeni ya hawa wakulima ilipwe. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2. Na nitamalizia mwaka ujao niweke pesa ambayo itakamilisha madeni yetu yote ya wanakahawa wote katika taifa letu la Kenya. Kesho vile vile iko pesa ingine bilioni 2. Bilioni 1 tutapeleka kwenye counties. Na mimi nashukuru magavana wako hapa. Hiyo bilioni 1 inayoenda katika counties ni pesa ambayo itaenda kusaidia katika kutayarisha ile ukaushaji, ile maneno ya cooperative factories, kufanya renovation, kutayarisha na kuhakikisha ya kwamba tuko na pulping centers. Governors hapa wameuliza ya kwamba wanataka eco pulpers. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. Na kesho vile vile tumeweka pesa bilioni 1 ya kutengeneza miche ama seedlings, kwa sababu tunajua ya kwamba bado iko matatizo ya seedlings, na tumesema hiyo seedlings iwe ni seedlings ambayo imefanyiwa utafiti, iwe ni seedlings ambayo inafaa, na tuhakikishe ya kwamba wakulima zaidi wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao. Pale kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako. Na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge.
Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani, wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli, niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi? So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Don't use propaganda. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli. Hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Wataweza kuuza kwa pamoja, kuboresha ubora kwa pamoja, kupata pembejeo kwa bei nafuu, kutayarisha au kuprocess mazao yao kwa pamoja na kujitetea katika masoko kwa pamoja kupitia soko la kahawa la Nairobi, Nairobi Coffee Exchange. Vyama vya ushirika sasa vinaweza kuuza kahawa moja kwa moja kwa wanunuzi duniani. Nyinyi mnajua ya kwamba pale nyuma wakulima kulikuwa na brokers karibu 10 hapa katikati, na mkulima hakuruhusiwa ati kwenda kuuza kahawa yake kwa soko, ilikuwa lazima ukuwe na broker. Sasa tumesema hata mkulima hapa mashinani anaweza kupeleka mazao yake sokoni bila ya kuwa na mtu wa katikati hapa broker. Pia tunarekebisha mfumo wa malipo. Angalau 80% ya mapato ya mauzo ya kahawa lazima iende moja kwa moja mpaka kwa mkulima, huku wale wanatoa huduma wakigawana 20% iliyobaki. Wacha nirudie hapa. Unajua pale nyuma, kabla sijaweka hii reforms, mkulima alikuwa hajui.